Dr. Ibrahim, karibu sana.
Halo. Halo. Choka sasa vipi? Halo. Sauti iko chini sana. Halo. Habarini za sasa hivi? Okay, wakubwa shikamoni. Saizi yangu za sasa hivi. Pia kwa wale mnaowazidi umri basi naombeni mnisalimie. Okay, shukrani sana. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kuweza kufika katika tukio hili. Bila shaka kuna watu wamewahi kabla ya wakati, ila pia tunawapongeza na tunaomba radhi kwa kuchelewa kuanza kidogo, ila hamna kilichoharibika, sawa eh? Kwa hiyo kwanza sasa ndo mambo yanaanza, sawa? Mwambie jirani yako ndo kwanza semina inaanza, sawa? Mwambie jirani yako ndo kwanza semina inaanza.
Kwanza semina inaanza.
Asante sana, asante sana. Sasa mjipongeze kidogo, tujipigie makofi matatu. Okay. Sawa. Kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Shabagwa, ila pia ni wakala wa kampuni ya BF Suma, pia ni Pure and Broken Ambassador Afrika, yani ni mwakilishi wa bidhaa za afya, hasa za bidhaa za mfumo wa kinga wa mwili kutoka kampuni ya BF Suma Afrika, na nimeweza kuwa mwakilishi namba 1 kwa bidhaa za BF Suma, hasa hizo bidhaa za kinga ya mwili, nimeweza kuwa namba 1 Afrika. Kwa hiyo naomba mnipigie makofi tafadhali. Okay. Sasa hapa mbele yenu nitawajuza kidogo umuhimu wa kinga ya mwili, ila pia nitaelezea kidogo kinga ya mwili tunaipandisha vipi kupitia product za BF Suma, na vile vile nitagusia magonjwa ya mzunguko wa damu pamoja na mifupa na maungio. Sawa? Nitaenda haraka haraka kidogo, lakini nitahakikisha mnaelewa vizuri kabisa. Kila mmoja aliyopo mbele hapa ataelewa, sawa? Mwambie jirani yako, ondoa shaka, utaelewa kinachozungumziwa. Okay. Basi kama una sehemu ya kunotes, hakikisha una notes. Kama unasikiliza kwa makini, sikiliza, ila ziba sikio moja ili ukisikia isitoke. Sawa? Haya. Hapa BF Suma ni health product company, ni kampuni ya bidhaa za afya ambazo kwenye hizo bidhaa za afya kuna bidhaa za mfumo wa kinga ya mwili. Ngoja nisogeze hii hapa kidogo, kila mmoja atakuwa anaona, sawa? Kampuni ya BF Suma iliweza kufanya tafiti mbalimbali na kugundua watu wengi sana wanasumbuliwa na changamoto za magonjwa mbalimbali, sawa? Lakini kwenye hayo magonjwa mbalimbali waliweza kugundua kuwa ili mtu apate changamoto ya kiafya, apate changamoto labda ya kuugua magonjwa mbalimbali, ni kwa sababu ya upungufu wa kinga ya mwili, sawa? Ambayo ndio hapa tunaita immuno booster ama immune system, sawa? Kwa hiyo mfumo wa kinga ya mwili unaweza ukaathiriwa na mambo mengi kabisa, hasa katika maisha tunayoishi sasa hivi, sawa? Dunia sasa hivi imekuwa na development of technology. Kwa hiyo teknolojia imekuwa ipo ya juu sana kiasi fulani hatuwezi tukapishana au kupingana na uhalisia wa maisha jinsi ulivyo, sawa? Kwa hiyo imefika wakati inakuwa ni ngumu, kuna watu hawajui hata unga unatokana na nini, ila anaona tu kuna unga unakula, ila hajui unga huo umetokana na kitu gani, umesagwa kupitia nini. Ila zamani kule watu walikuwa wakisaga kupitia mawe nini na kadhalika, sawa? Lakini siku za sasa hivi wanasaga kupitia mashine, bado itapakiwa, itawekwa chemicals ili usi expire au usiharibike. Umeona, hizo ndio teknolojia zilizoongezeka, sawa? Ila pia kuna mfumo wa kufanya fumigation katika mimea mbalimbali. Zamani walikuwa wanaweza kulima labda au mahindi wanayaacha angalau miezi 6 ndio yanaweza kuvunwa, lakini sasa hivi mahindi yanaweza kalimwa siku 21 mpaka 90 yamekamilika kabisa, miezi 3, sawa. Kwa hiyo hizo ni kwa sababu ya nini? Teknolojia imekuwa ipo juu zaidi, sawa. Ni sawa teknolojia kuwa juu kwa sababu nchi au duniani ongezeko la watu limekuwa ni kubwa kuliko zamani. Kwa hiyo ukisema tusubiri mahindi yaliyolimwa eti baada ya miezi 6 ndio tuje tuvune, actually kuna watu watakufa na njaa, sawa.
Kwa hiyo teknolojia inavyoendelea ni kwa ajili ya kuja kucompensate ili mtu hata kama population ni kubwa iweze kuwatoshea. Ndio maana unaweza ukakuta mtu kalima sehemu ya eka 1 ila anavuna gunia zaidi ya 50 kwa sababu ya nini? Ya teknolojia. Sawa. Unakuta muhindi mmoja, mmea mmoja wa muhindi unaweza kubeba mahindi zaidi ya manne, matano mpaka sita kwa sababu ya nini? Ya teknolojia, ili iweze kutosheleza jamii kwa ujumla. Kwa sasa kulingana na hiyo hali tukiwa tunaishi, inaenda kupelekea zile kemikali mtu ukizitumia kwa muda mrefu zinaenda kudhoofisha afya yako ya mwili, sawa. Kwa hiyo ikidhoofisha afya yako ya mwili, unajishangaa ukiwa labda kwenye ukumbi mbalimbali, wewe ni kusinzia tu. Hebu mwangalie jirani yako kama asinzii, unajua yuko strong, ila kama anasinzia basi mwamshe au mkamate anayesinzia. Kuna anayesinzia. Kwa hiyo ukiona anasinzia tayari unajua huyu tayari teknolojia ishamwathiri, sawa. Kwa hiyo unakuta sasa pia mnaweza kupata chakula kimekobolewa full. Kwa hiyo kama kimekobolewa full, unakuwa kuna vitu vinaitwa lipids ama steroids zinakuwa zinakosekana. Kwa hiyo zinakuwa mwili muda wote unafeel kama uchovu, umechoka. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu teknolojia imekuwa iko juu, kinga za mwili zinakuwa zinashuka. Hivyo inaweza kupelekea watu kuanza kupata vimbe mbalimbali, kuanza kupata maumivu ya mifupa, kuanza kupata magonjwa ya presha, moyo kupanuka, moyo kutoboka, kupata vimbe katika njia za uzazi kwa wanawake na wanaume, kupata matatizo kede kede. Issue ni kwa sababu ya nini? Ya kudhoofika kwa kinga ya mwili, sawa. Kwa hiyo ukisikiliza kwa makini kwa utaelewa kumbe nikiwa tuna kinga ya mwili iko vizuri, ninakuwa niko free kuweza, yani nakuwa sipati magonjwa aina yote, sawa. Kwa hiyo changamoto ni kinga ya mwili, sawa. Kwa hiyo hakikisha unajenga kinga ya mwili na kuwa vizuri kabisa, sawa. Nikisema pure and broken mnasema power of nature, sawa. Nikisema pure and broken mnasema power of nature, sawa. Haya, pure and broken, pure and broken, pure and broken. Okay, pure and broken, power of nature, sawa. Kwa nini tunasema pure and broken, power of nature? Power of nature ni kitu ambaye kinaleta nguvu halisia, nguvu ya kile kitu kabisa, sawa. Kwa hiyo BF Suma na product ambayo inaitwa ni pure and broken power of nature, sawa. Hii pure and broken ni wote mliopo hapa, kila mwanadamu aliyopo anaishi, anahitaji kuwa na afya bora, anahitaji kujikinga dhidi ya magonjwa niliyoyaorodhesha ikiwemo saratani, moyo kuwa mkubwa, magonjwa ya sukari, presha, magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume, magonjwa ya mifupa na maungio, mtu kuwa na uchovu usiojulikana, kichwa kuuma, mgongo. Inatakiwa atumie hiyo nini? Pure and Broken, sawa. Kwa hiyo hiyo Pure and Broken inaenda kumaliza matatizo yote, sawa. Kama ulikuwa unaisikiaga BF Suma kwenye redio na ulikuwa hujui product ya kuitumia, basi Pure and Broken ni product pekee. Hata kama una mwenyeji wako utamwambia akupatie hiyo bidhaa inaitwa Pure and Broken Ganoderma Spores, sawa. Nitaelezea kidogo hiyo Pure and Broken jinsi inavyokuwa na inavyofanya kazi katika mwili wa binadamu ili uweze kutambua how Pure and Broken is powerful, sawa. Okay, Pure and Broken hii ni product iliyotengenezwa kutokana na broken Ganoderma, sawa. Ni product ambayo imetengenezwa kutokana na mmea unaitwa Ganoderma. Huu mmea wa Ganoderma unakuwa ni mmea ambaye ni asili ya uyoga, hasa uyoga mwekundu, na uyoga huu unakuwa unapatikana sana katika misitu mikubwa, sawa, katika misitu mikubwa ambako pia sio rahisi watu kwenda kuishi huko juu milimani kwa ajili ya kufanya makazi, sawa. Kwa hiyo kama ni sio rahisi watu kwenda kuishi kule na kufanya makazi, ina maana hii Ganoderma inakuwa ni mmea ambao unakuwa haujaathiriwa na teknolojia kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni watu hawezi kufika katika mazingira na kuanzisha nini maisha. Siku zote watu wakifika sehemu kuanzisha maisha, kwa inaenda kuharibu nini teknolojia, inaenda kuharibu uhalisia wa mazingira, sawa. Ndio maana hata ukiangalia jamii za wazazi wetu kama jamii za Kitanzania kama Masai au jamii za wafugaji, wanaona ukipeleka umeme sehemu fulani, wao wanahama wanaenda porini zaidi. Wanajua kabisa tukikaa hapa culture yetu itapotea. Yaani wakiamua kujichanganya mjini, na maana pia wataacha kuvaa mashuka, wataanza kuvaa suruali, wataanza kuvaa suti nini, wanaanza kupendeza pia. Kwa Kwa hiyo culture inakuwa inapotea. Kwa hiyo hata hivyo kwenye huo msitu inakuwa ni misitu mikubwa ambako sio rahisi maisha ya binadamu kwenda kuanzishwa, ndio inakopatikana hiyo mimea ya Ganoderma, sawa. Lakini katika ile mimea ya Ganoderma kunakuwa na zile mbegu mbegu zake. Hizo mbegu zake ndio zinakuwa zina contain vitu vile ambavyo vina uwezo mkubwa wa kwenda kuponya magonjwa yafuatayo. Inaenda kuponya kisukari, sawa, inaenda kuponya saratani, inaenda kuponya tatizo la presha, inaenda kuponya tatizo la figo na ini, inaenda kuponya maumivu ya mfupa, mwili na kichwa kwa ujumla, ila pia inaenda kuongeza afya ya ubongo. Hata kama mtu alikuwa anasahau, basi inaenda kumfanya akae vizuri. Pia hii hapa inaenda kuongeza kinga za mwili 99%, na pia hii product inaenda kufanya detoxification, yani kufanya utoaji sumu mwilini au utoaji taka kwa njia ya phagocytosis ama pinocytosis mwilini. Kwa hiyo uchafu wote utatoka, hivyo mtu huyo hataweza kuwa na makunyanzi au madoa meusi katika ngozi, mabakabaka katika ngozi, ila pia inaenda kufanya kudelay aging, sawa? Kudelay aging ina maana inaenda kupambana na umri, sawa? Mtu unakuwa na umri mkubwa, lakini wakikuangalia unaonekana kid, yani unaonekana bado kijana kabisa. Kwa mfano, unaweza ukaniangalia mimi mwenyewe hapa ukafikiria labda nina miaka mingapi, lakini kiukweli nina miaka mingi, ila naonekana bado kijana. Ngozi yangu ikionekana inaonekana bado kijana kwa sababu ya Pure and Broken, sawa? Kuna mtu anajua kukisia kuliko watu wote hapa, anayejiamini anajua kukisia vizuri, nitampa zawadi. Anayejua kukisia. Mama hapa unajua kukisia eh? Okay, nataka ukisie, unahisi labda naweza nikawa na miaka mingapi, sawa? Alafu nitakwambia umepatia au hujapatia.
Kama ni mkubwa sana, 32, 33.
Kama ni mdogo sana,
Ushuke 29.
shuki 29. Okay. Asante sana. Hiyo yote ni nguvu ya nini? Ya Pure and Broken, sawa? Nikisema Pure and Broken mnasema power of nature. Pure and Broken. Pure and Broken. Hebu fanya hivi mkono power. Pure and Broken. Pure and Broken. Pure and Broken.
Power of nature.
Okay, asante sana. Sasa mama amejitahidi kukadiria lakini kiukweli hajapatia kabisa. Sawa? Ni hajapatia kabisa. Yaani siko kwenye hizo digit alizozitaja, sawa? Amekosa zawadi lakini hongera kwa kushiriki. Tumpigie makofi. Okay. Sasa hiyo ndio Pure and Broken. Tayari ushajua Pure and Broken ni product ambayo inaweza kutibu hayo matatizo. Najua wengi tumetoka katika familia ambazo zinakuwa zinasumbuliwa labda na matatizo mbalimbali, ila pia kuna mtu ametoka alikotoka, amemwacha rafiki yake anaumwa au amemwacha ndugu yake anasumbuliwa na matatizo kama presha, sukari, saratani. Alikuwa hajui kama nitamsaidiaje aweze kupona, sawa? Kumsaidia mtu ili aweze kupona sio lazima uje umnunulie hii product Broken. Unaweza tu ukaenda kumwambia kuna bidhaa BF Suma inaitwa Pure and Broken, inapatikana pale, nitakuelekeza ukaichukue uitumie, bila shaka atakuwa sawa kiafya na atakushukuru sana, sawa? Unajua ukishukuriwa na watu wengi watakufanya uongeze umri wa kuishi, si ndio? Watakuwa na kuombea mazuri, sawa? Kwa hiyo sasa jitahidini mkawafikishie taarifa BF Suma tuna product ambayo inaitwa ni Pure and Broken Ganoderma Spores, ambayo inafanya kazi vizuri kabisa. Mzee wangu unaweza kutamka Pure and Broken Ganoderma Spores? Rudia tena, ukipatia nakupa zawadi.
Rudia tena.
Sema Pure and Broken Ganoderma Spores.
Pure and Broken Ganoderma Spores.
Asante, asante, asante sana. Okay. Asante sana. Nakupa hii notebook. Utakuwa unaandikia mambo yote mazuri ambayo utakuwa unayafanya kuanzia sasa hivi na kuendelea, sawa? Haya, karibu sana. Okay. Mzee amejitahidi sana. Kuna mtu mwingine anaweza kutaja Pure and Broken Ganoderma Spores? Asante, umeongezewa hii hapa mzee.
God bless you all of them.
Okay, thank you. Sasa Huyo ni mzee kajitahidi sana kusema pure and broken Ganoderma spores. Nataka mama mmoja atusaidie. Mama hapo, nataka mama mmoja atusaidie. Mama mmoja ambaye asaidie. Asante. Mama. Halo mama. Shikamoo. Habari ya wewe? Umesikiliza vizuri?
Kuhusu
Kutamka pure and broken Ganoderma spores.
unasema
Kutamka kusema pure and broken Ganoderma spores.
Pure and broken mental scores.
Tena pure and broken Ganoderma spores.
Pure and broken mental scores.
Asante sana. Okay, tunampongeza mama. Pia nitakupa kalamu, sawa? Maana naona. Okay, sasa BF Suma waliweza kutengeneza hizi product za Immuno Booster. Mpe yule mama pen. Walitengeneza hizi product ambazo zinaenda kuongeza kinga ya mwili, sawa? Ila hizi ni product ambazo zinaenda kuponya hayo magonjwa niliyoyataja, sawa? Sasa hawakuishia pale pale, wakaona kuna watu hawatoweza kuafford kununua product ambayo inaenda kuponya moja kwa moja hilo tatizo, ila watahitaji product zingine ambazo zitamsaidia kuweza kuanza kurecover taratibu wakati akiendelea kutafuta pesa ya kununua hizo product kama hiyo Pure and Broken Ganoderma Spores kwa ajili ya kwenda kuongeza kinga ya mwili, sawa, na kwenda kumaliza hilo tatizo. Wakaweza kutengeneza product zingine. Product zingine ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya kusaidia katika hiyo mifumo niliyoitaja, waliweza kutengeneza product ambayo inaitwa Pressure Fruit, waliweza kutengeneza product ambayo inaitwa Jimwis, waliweza kutengeneza product ambayo inaitwa Micro 2 Cycle. Hizi ni product ambazo unahitaji pia kuzitumia endapo utashindwa kununua hiyo nini, Pure and Broken Ganoderma Spores, sawa. Ukinunua Pure and Broken Ganoderma Spore na kuitumia, ina maana tayari unaenda kumaliza tatizo moja kwa moja, sawa. Ila ukinunua zile product zingine zitakusaidia wewe kuweza kuongeza, kuweza kupambana na hilo tatizo, ila sasa kinga ya mwili siko chini, tatizo baada ya muda tena litakuwa linaendelea kukusumbua, sawa. Kwa hiyo ni lazima utumie nini, Pure and Broken Ganoderma Spore ili uweze kuwa sawa kabisa, sawa. Nitagusia mfumo, nilisema mfumo wa mifupa na maungio, ambao pia huo ni mfumo unaohusika na bone and joints, yani ni mifupa na maungio. Najua kila binadamu ana mifupa na kila mwanadamu ana miungio. Nikizungumzia mifupa tunazungumza afya ya kiwiliwili, sawa? Ya afya ya kiwiliwili. Kiwiliwili ndo framework of the body. Kiwiliwili yani ndo nini tunasema ni nguzo ya wewe mwili wako kuweza kusimama na kutembea na kuweza kufanya shughuli zingine. Hebu assume binadamu tusingekuwa na mifupa, ungekuwaje? Eh? Yaani tusingekuwa na mifupa kabisa, ni hizi tuwe na body tissue, tuwe na nyama tu nini, tungekuwaje? Yaani tungekuwa labda na shape ambazo hazijulikani kabisa, sawa? Tungekuwa kama tufe, muhimili wa dunia, sawa? Labda tungekuwa namna hiyo. Kwa hiyo tumeumbwa na mifupa. Sasa hii mifupa actually mwanadamu anapozaliwa anakuwa na mifupa zaidi ya 270, ila anavyozidi kukua kuna mifupa inazidi kuungana, na baada akisha kuwa akifika umri wa uzee, kuna mifupa ile ambayo iliungana na kuangalia na ile lifestyle inakuwa inaanza kuachia. Then ikianza kuachia, unashangaa huyo mtu anaanza kupata nini? Changamoto za maumivu ya miguu, sawa, maumivu ya mgongo, sawa, maumivu ya kiuno, anakuwa anapata maumivu mara kwa mara. Mwisho wa siku inapelekea sasa, au akienda kupima unaambiwa labda synovial fluid zimekauka au mfupa umesagana. Kumbe ilikuwa mifupa yake ilikuwa vizuri, lakini baada ya muda ile mifupa iliweza kuanza kuachia kulingana na umri umeenda, ni tofauti na alivyokuwa nini makali, sawa. Ile synovial fluid inakauka, na synovial fluid inaweza kukauka kwa njia kubwa mbili, hasa kutumia vitu from industries, na pamoja na kutumia nyama nyekundu, hasa nyama ya mbuzi, sawa. Kwa nini hasa nyama ya mbuzi? Nyama ya mbuzi yenyewe inakuwa na uric acid nyingi zaidi. Kwa hiyo zile uric acid zinapoingia katika mwili wa binadamu zinaenda kukaa katika damu. Zikikaa kwenye damu, ina maana Ile mwili unaweza kufanya kuenda kuneutralize au kutoa ule uwezo wa chumvi chumvi ile ambayo inaitwa uric acid. Maji yaliyopo kwenye mifupa yanaanza kutoka na kwenda kutoa ile chumvi chumvi, hivyo sasa kwenye joint utazidi kukauka. Sawa. Kitaalamu kabisa inatakiwa kwa siku mtu ale nyama angalau finyango tatu, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini ni nani anaweza kutumia hivyo? Sawa, mimi mwenyewe labda nyama nimekula vizuri au nimeridhika labda kilo 1.5 au kilo 1, sawa. Ila kila mtu najua lazima anakula nyama nyingi zaidi, unless umeshapewa maelekezo na dokta usile kwa sababu ya tatizo fulani, sawa. Okay. Sasa BF Suma hawakuacha mbali juu ya hilo, even if ukatumia Pure and Broken Ganoderma Spores itakutoa hilo tatizo, litaisha kabisa. Ila kama hutakuwa na uwezo wa kununua hiyo Pure and Broken Ganoderma Spores, waliweza kutengeneza product ambazo zitakusaidia. Kuna hii Zaminacal, kuna Anthro Extra, kuna Gruzo Joint. Hii Zaminacal yenyewe inakuwa na madini ya zinc, magnesium, calcium na selenium. Ndio maana ikaitwa Zaminacal. Hii hapa ni nzuri kwa wazee, yani wale watu ambao wana miaka 60 na kuendelea, ila pia ni nzuri kwa ajili ya watoto ambao wanaendelea kukua. Kama na mtoto ana matege au shingo haijakomaa vizuri, hawezi kukaa vizuri, au anachelewa kutembea, anachelewa kuota meno, utampatia ile Zaminacal. Ila pia tuna ile Anthro Extra na Gruzo Joint. Hizi ni kwa ajili ya kwenda kuzalisha uteute katika nini, maungio ya mwili wa binadamu. Katika maungio itazalisha ule uteute na itaenda kupelekea mifupa milaini iweze kutengenezwa. Kwa hata kama mtu mifupa ilishasagana, akitumia ile pale pamoja na Pure and Broken, mwili unaenda kurudi katika hali ya kawaida kabisa. Sawa? Nahisi tumeelewana. Mimi ningependa niishie hapa, ila saa kabla sijamaliza kabisa, ningependa mnipashie vizuri kabisa, then nirudi kukaa. Okay. Mnanipashia vizuri kabisa, then MC niongezee basi hapo anipashie jacaranda.
Anataka jacaranda. Sasa jacaranda ni tunapiga pa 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 pa. Sikia jacaranda pa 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 pa. Ndio jacaranda yenyewe, sawa? Haya, tumpashie. Tumpashie. Jacaranda.